Tuelekee katika kaunti ya Kilifi ambapo kupitia kamati ya mazingira sasa inadai kuwa itawasilisha mswada ili kugawanya gharama za nguvu za umeme kati ya kaunti hiyo na ile ya Mombasa kwenye kituo cha usambazaji maji cha Baricho. Mwenyekiti wa kamati hiyo anasisitiza kuwa iwapo hilo halitafanyika, basi watalazimika kutumia njia mbadala kujaribu kutafuta suluhu kwa suala hilo linalotishia mzozo. Mwanahabari wetu Zomolo Wanja anaarifu zaidi kutoka Kilifi.
Katika kaunti ya Kilifi hapa mjini Malindi ambapo uhaba wa maji umezagaa kwa muda sasa na kupelekea wakazi wa eneo hili kuhangaika hata zaidi.
Viongozi katika kampuni zetu za maji ambao ni Kimawasco na Mawasco pamoja na hiyo executive panel ya ambaye tunaongozwa na sisi Bwana Mwachitu, mara nyingi ni kwamba wanatudanganya, hawatupatii information ambazo ni za uhakika kuhusu shida ya maji.
Ni kutokana na hatua hiyo ambapo baadhi ya viongozi katika kaunti hii ya Kilifi wanatishia kuwasilisha mswada bungeni ili kuhakikisha kwamba huduma za maji zinapunguzwa kuelekea kule jijini Mombasa, huku kaunti ya Kilifi ikiendelea kuhangaika.
Tutaleta mswada tena very soon ili tuangalie, je, tukipitisha kisheria itakuwa vipi? Lakini kama sheria haitafuata mkondo wake, haki haitapatikana through sheria, tutaitafuta haki kwa nguvu. Kama nilivyosema na bado natangulia, tutararua hiyo bomba ya mwagike maji ndio wajue kwamba sisi tunasikia uchungu.
Kuongea na kuweza kuelewana, kwa sababu Mombasa wanachukua maji kwetu Kilifi, na kama hawatafuatilia itabidi tu mobilize wananchi tukate ile bomba kubwa ili kwamba maji mengi yaje huku ambako yanapatikana, because we are the ones who has the resources.
Hata hivyo, serikali ya kaunti kupitia kwa wizara ya maji katika kaunti hii inasisitiza kwamba itafanya kila iwezalo ili kuhakikisha kwamba huduma za maji zinasambaa kwa njia inayostahili katika kaunti hii.
Kuna mazungumzo ambayo yanaendelea katika ngazi ya serikali ya kaunti na katika ngazi ya kampuni za maji baina yao na Coast Water Services Board, hususan kuhusu malipo ya bili ya stima. Kuna mikakati ambayo inajadiliwa ili kwamba kampuni ziruhusiwe kulipa bili ile ya stima, kisha baadaye Coast Water waweze kudeduct pesa ile katika ile bili ya bulk water.
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi, basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kukujuza zaidi kuhusu jinsi sakata hii ya uhaba wa maji inavyoendelea kunoga katika kaunti hii.